Mimi nimepanga, unajua yeye ni mtu ya kutumia njia ya kando kando. Pale Ikulu nimeweka mitego kila pahali, akionekana ananaswa. Kwa sababu sasa tukimkubalia ataharibu. Na huyu mzee akipitia njia ya kando akuje aingie kwa handshake aharibu serikali yetu, mtu ya kuulizwa ni mimi. Kwa hivyo mimi nitahakikisha. Kwa hivyo rais, kama unaweza kuwa na mipango kama hiyo, utakuwa tayari kupambana na mimi. Siwezi kubali. Hatuwezi kubali kwa sababu atatuharibia. Kwa hayo
We want to urge these people to consider this afternoon to call off the chaos, the mayhem, the intimidation, because what they are doing is destroying our economy.
Naam, ni naibu wa rais hapo Bwana Rigathi Gachagua akiwa Mombasa hapo jana, na hapo awali alikuwa anazungumza. Na kuna jambo Thuku ulisema awali kwamba Raila anajua namna ya kumfikia Rais William Ruto iwapo anataka mazungumzo, lakini ukisikia upande wa Kenya Kwanza kupitia naibu wa rais akisema kwamba atahakikisha kwamba hilo halitafanyika, na iwapo rais atakuwa na mafikira kama hayo, basi atakuwa amemkasirisha, na sidhani kuwa anajizungumzia yeye peke yake, anazungumzia pia wale wengine katika Kenya Kwanza ambao hawataki hilo lifanyike. Nitakuuliza hili, Waswahili wanasema mtu hakatai wito, hukataa anachoambiwa. Kwa nini ni vigumu kukubali watu wakae chini wazungumze kwa manufaa ya mwananchi?
Unajua Mashirima, mimi hata jambo la kukutana sijui hata linatokea wapi juu hawajasema wanataka kukutana na rais. Mimi sijasikia hiyo imetajwa pahali na rais akakataa. Jambo ambalo sisi tunasema na Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema na sisi wote tunaunga mkono, mambo ya kwamba ukishindwa kwa uchaguzi unaanza vurugu ili mkae chini upewe nafasi katika serikali, lazima likome katika Kenya hii. Tukienda kwa uchaguzi ni lazima tukubali, hata kama ni mimi, hata kama ni nani, ni lazima tukubali tunaenda kwa uchaguzi, wananchi waamue. Wale watu walikuwa kwa uchaguzi wa urais, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Raila na wengine, kuna ile Independent Electoral Commission na ikafanya kazi yake. Tuliona yale mambo yote yalienda, na tuliona yale mambo yalikuwa katika nchi hii, tukisababiwa huu sijui deep state tuko naye, hatuwezi shindwa, mambo kama namna ile. Kwa mapenzi ya Mungu, kwa baraka za Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa William Ruto akashinda. Kila mtu na ndio nikaanza hapa kusema kila mtu na jamii ya kimataifa na makanisa wamekuwa wakitaja mara kwa mara, iwapo kuna shida yoyote, iwapo wewe unadai umeibiwa uchaguzi, tafadhali tusichome nchi yetu kwa sababu ya hilo. Tuelekee kwa vitengo vya sheria, tusuluhishe mambo yetu kule. Kwa hivyo mambo haya ya kila wakati nimeshindwa na hii mambo unaona imeanza wakati wa marehemu Mzee Moi, ikaja wakati wa Mzee Kibaki tukaelekezwa mpaka ICC, ikaja wakati wa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, na wakati salamu ziliingia Kenya hii na kukakosa wale watu wa kuoversight serikali ya Jubilee, ikawa upinzani umeingia kwa serikali, baadhi ya serikali imefanya upinzani, hata mambo ndio yakaharibika zaidi. Serikali hii yetu, na mimi nashangaa sana kusikia watu wakidanganya wa Kenya ati ina overtax watu. Nikuambie hivi, taxes zile zinatumika leo hii kwa Kenya hii ni zile za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta za serikali yake.
Na mimi nitakuuliza hili Thuku, manake mmekuwa uongozini kwa miezi 7.
Manake
Sasa hivi uongozi wenu katika bunge huko juu ukilinganisha na Azimio mko wengi. Kwa nini kama hizo taxes zilikuwa wakati huo, kwa nini hadi kufikia sasa hamjaingia bunge na kushukisha ile asilimia ya ushuru inayotozwa wananchi? Kwa nini?
unajua makadirio ya serikali Mashirima, lazima yafanyikie katika bunge letu. Na unakumbuka wabunge wetu wa upande wetu wa Kenya Kwanza Walijaribu sana kupinga taxes kuongezwa.
Hawakupinga, maanake nakumbuka Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akisema wakati ule ambapo asilimia ya ushuru wa mafuta, wakati ambapo huo ushuru ulipopitishwa, alikuwa mmoja ambaye alisema wazi kwamba Wakenya haswa ndo wanapaswa kwenda mbele ya serikali na kuuliza tutozwe ushuru zaidi ili tusaidie
Walipinga 8%. No, the president
Yes.
jinsi serikali inavyofanya kazi. Kwa hivyo huwezi kusema kuwa hawakuwepo, walikuwepo.
requested, ona Mashirima, na nitakukumbusha labda nikija wakati mwingine nitakukujia na hizo stakabadhi. The president requested even the opposition leader whom he was working with then, na hata ikafikia pahali Mheshimiwa Raila Odinga akaita wabunge wake akawaambia waende bungeni wapitie hiyo sheria.
Hapo sikubaliani nawe, manake tulikuwa tumetazama live wakati ambapo bunge ilipitisha hiyo 8% ya
Hiyo nitakuletea, hiyo nitakuwekea,
Bunge.
VAT kwa petroli.
hiyo nitakuwekea, hiyo
Hapo hatutakubaliana, manake hata hizo picha tuko nazo zikionyesha kwamba walikuwa, ushahidi wako sio wa kweli, manake sote tulitazama wakati ambapo hiyo 8% ya VAT ilivyopitishwa,
nitakuletea ushahidi, mimi nitakuletea ushahidi. Nitaleta ushahidi
Yes.
wabunge wa upinzani ndio walikuwa wanapinga. Hapo huwezi
Yes.
mimi, acha nikuletee ushahidi, acha nimalizie
kukataa hilo. Tunaweza kukubaliana mambo mengine, lakini kwa hilo moja hatuwezi
hiyo,
Sema tu ukweli.
kukubaliana.
tutarudia nikileta nitakuja hapa na ushahidi Mashirima. Sasa kile
Ushahidi tuko nao, manake hata hivi sasa ukiangalia kwenye YouTube utafute hiyo picha utaipata.
nafikiri umesahau pahali, nafikiri ngoja
8% ya VAT
8% nani alileta
hiyo nitakuletea
ilipitishwa na serikali ya Jubilee,
bungeni? Nani alileta?
vile nilikuwa nataka kusema, hiyo nitaleta.
Si ni Ichung'wah alileta?
Vile nilikuwa nataka kukuambia ni hivi. Taxes za serikali ya Kenya Kwanza zitaanza kutumika wakati waziri wetu wa fedha atapeleka makadirio ya taxation ya vile vitu wana propose kama serikali, atapeleka kwa bunge. So na
na hadi kufikia sasa hamjaona haja ya kupunguza ushuru hata kwa stima ambayo tulikuwa tuna.
hiyo inaletwa, huwezi ukafanya out of the law my dear, huwezi
Ndio maana mnapaswa kuwa bunge kufanya hivyo,
na ndio nakwambia huwezi ukafanya out these things out of the law. Na hizi mambo lazima zipitie kwa bunge, hata hao upinzani wanajua hivyo. Lakini niseme hivi, niseme hivi Mashirima, acha niseme hivi, nikwambie hivi, maandamano kama yangekuwa maandamano ya amani hakuna mtu anayapinga.
na miezi 7 mmekuwa nayo hamjafanya hivyo.
Lakini na najua wengi, unajua hawa viongozi wa upinzani ukiwaambia watakutusi, watasema, lakini ukweli lazima usemwe. Kule Angola kulikuwa na kiongozi mmoja wa chama cha UNITA. UNITA wakipigania uchaguzi, ndio kiongozi wake alikaa, wakipigania yani ule uhuru wao wa nchi, kiongozi wao walibaki kule. Walipopata uhuru wakawa na mavurugu na akawa anasapotiwa sana mpaka na nchi zingine. But as time went by, watu wakaanza kuona huyu mtu ana tatizo. Manake amepigana kutoka wakati wa kupigania uhuru, amefanya vizuri, uhuru tumepata, lakini you cannot use the same tactics all your life. Kunafikia pahali pengine you fight, but a time comes you change tact. Sasa huyu bwana alipigana mpaka mwishowe, wale wapenzi wake wote, of course hakuna kiongozi anabaki na wale fanatics, eh? Hawamuondokei hata akifanya vibaya wako naye kwa ubaya. Dakika ya mwisho mpiganiaji uhuru mashuhuri Jonas Savimbi wa UNITA, ambaye ndiye alikuwa ameongoza katika harakati za kupigania uhuru, kwa kukosa kujua wakati wa kubadilika, alikuja akaagamia, akauawa kwa vita. So hawa viongozi wetu ambao sasa walikuja pale, walikuwa kwa serikali unga ukipanda, sasa serikali imeleta mikakati mpaka ya kupunguza bolea. Bolea sasa inatoka nusu, sasa wanaanza kuvaa sufuria kwa kichwa. Kwanza kwetu kwa mlima, hiyo tunaona watu wetu wanaona ni utoto mkubwa sana. Mimi nasema hivi, serikali hii na mpaka Mheshimiwa Rais sisi walituita na naibu wake, wakatuambia jambo kuu ni kwenda kumtumikia mwananchi. Tukarudi kwa kaunti zetu. Sasa mimi saa hii Nyeri County, mimi nawakilisha kaunti yangu tukiwa na wengine wawili ama watatu katika tunaita County Assemblies Forum, ambapo tunaongozwa na spika wa huko Elgeyo Marakwet, Na SG wetu anaitwa Chege, ni mjumbe hapa Gara. Na tunasema, na tuko mpaka watu wa ODM pale, hatufanyi maandamano, hatupigani. Tunasema serikali itupatie Ward Development Fund, manake hiyo itatuleta karibu na one man one vote one shilling. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, ni lazima kila kiongozi aashe na wakatae hii mambo ya vurugu, na kama wanataka majadiliano wako na wabunge kwa bunge. Hii mambo ya kuja kusema au sijui watu walihongwa, hamuonyeshi walihongwa vipi, hizo ni stori za bar na sehemu zingine kama hizo. Sisi na kila mtu pahali anajaribu, na unaona serikali yetu vile imeanza, imekuta ushuru ukiwa mbaya, vyakula ni kweli ziko juu, na ndio serikali ikasema kwanza tupunguze gharama ama bei ya fertilizers ili tuweze kuimarisha production. Manake production ikiimarika, tunakuza mazao mengi, tunakuza mahindi, tunakuza maharagwe, tunakuza vile vingine, bei ya vyakula itaanza kupima kushuka. Wale wenzetu pale Bere mambo yao ilikuwa kuleta subsidies. Hizi subsidies they were costing 50 billion per month, yet these subsidies were helping very few Kenyans. Sasa wakati serikali yetu imeanza kurudisha maisha chini, ndio sisi hao maandamano, oh sijui ni ya amani, ndio sisi hao tumeanza kupiga polisi mawe, tumepiga nani sijui mawe, tumepiga nyumba mawe. Hizo manyumba zimevujika zote, mnaonyesha hapa kwa TV, hazijajivuja. Hiyo sio amani mnatuambia.
Hai, Kinyanjui, Mheshimiwa Osotsi anasema, ambaye ni seneta wa Vihiga, anasema kwamba mtajipanga vizuri wiki ijayo. Ni kwamba jana hamkuwa mmejipanga.
Unajua kitu kimoja ni lazima ajue kwamba mtoto akianza kutembea huwa anaanza kwa kukuruma kwanza, anakuja anatembea, anataanza kukimbia. Kwa hivyo asianze kuuliza maswali ya mbona haukimbii na mtoto amezaliwa. Hii maandamano ni kama mtoto amezaliwa. Na akumbuke kitu kimoja,
Ni kama mtoto amezaliwa, lakini mnalaumu Kenya Kwanza ambao pia wao wana miezi 7.
na ni mtoto amezaliwa. Hata sisi miezi 7, sisi kwetu sisi hakuna kitu ambacho tumefanya kuonyesha watu ya kwamba tuko na ubadhirifu wa mali. Hawa miezi hiyo 7 nimekuambia ishara ya mawingu, yani ya hiyo mvua. Lakini kitu kimoja nataka kueleza ni hii. Wakiangalia Right Honorable Raila Amolo Odinga ya kwamba amekuwa kwa hii maandamano, wasimpuuze sana. Wakumbuke ya kwamba amekuwa katika maandamano mengi kuliko haya makubwa zaidi. Na ukishindana na ndovu kunya, ukumbuke ya kwamba msamba utapasuka. Na hawa ndio msamba. Na watakuwa pale nyuma. Na mimi naeleza hivi ya kwamba lazima waketi chini na Raila Amolo Odinga. Na kinachoniuma sana ni ya kwamba viongozi hao wote wamechaguliwa haswa katika chama ya UDA ama Kenya Kwanza. Kulikuwa na hiyo wave. Wengi walichaguliwa sababu ya hiyo cover ya chama, na sikufichi. Mwaka huo mwingine baada ya miaka 5 2027 tukifika wakati wa uchaguzi, wengi wao hautawaona tena, watakuwa ni first time leaders kwa sababu hawakukuja na sera. Wengi wao hata nikiwauliza sera zao ni zipi, watasema kujengea watu wetu barabara, maji, stima. Hizi ni short term. A leader lazima akuwe na vision ya kwamba nataka kuona watu wangu na kizazi chao kingine. Hawa umuhimu wao ni mtu ambaye ako na kura. Ule mtoto mdogo ambaye ako shule ya chekechea hawana haja naye. Kwa hivyo leader ni mtu ambaye analilia mpaka ule ambaye ako shule ya chekechea, anasema nataka tukuwe na viwanda hapa. Ule akikuja mtoto ambaye hajazaliwa apate kazi, apate lishe, apate maji. Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema ya kwamba kama hii ndio maongeo ambayo iko pale nje kwa viongozi wetu, then inatueleza ya kwamba wapigaji kura lazima wafungue macho na waangalie viongozi na wanasiasa wale ambao wako katika meza saizi ambao wamechaguliwa Kenya hii. Wengi ni wanasiasa, si viongozi. Hawana ile utu ya wanabinadamu, hawana ile roho na ile ari ya kusaidia wananchi. Kwa nini ikuwe ni ugumu kwa viongozi hao wawili kuketi chini na kusikizana? Mbona mnaweka vikwazo kwa kusema kwamba tutaki waketi pamoja, tutaki wasikizane? Ni kwa sababu mko na ile ubinafsi wenyu na mnaona ya kwamba Raila akiingia katika hii serikali mtakuwa mpoteza mali mnakula. Lakini kwa ufupi, nchi hii ni kubwa kuliko mtu mmoja.
Naam, na kabla sijampatia nafasi Ragalo aweze kutoa kauli yake, ningependa kwa sasa tuelekee katika kaunti za Kakamega na Taita Taveta ili tuweze kusikiza wananchi wanasemaje.
Mambo ambayo ya maandamano ambayo inaendelea kwa sasa haina umuhimu wote. Ile ni jambo ambalo litaendelea kuharibu uchumi wa nchi na kufanya wananchi wanaumia sana. Wananchi wako na shida nyingi, ikiwemo janga la climate ambayo inasumbua watu, hakuna chakula, ikiwemo mambo ya uchumi ambayo watu hawana pesa. Na kwa sasa tungekaa chini kama viongozi kuhakikisha kwamba tunaangalia majukumu ya wananchi na si wakati wa kuingia maandamano. Na mimi kama mshirikishi wa TAP Kenya Magharibi, ni kwamba chama, msimamo ambao upo sasa, hakuna msimamo wa chama ya kwamba tuwe katika mambo ya maandamano. Kama mtu yeyote wa TAP anashiriki katika maandamano, hiyo ni mambo ya binafsi.
Kama mimi siwezi kubali maandamano. Juu after hii maandamano next nini? Papa anatuambia nini next? Mimi sikubali maandamano, wenye wanaandamana waandamane tu, lakini mimi sitaki. Mimi kama mwanachua kale hapo Kakamega.
Hii maandamano tunashangaa nayo sana. Ruto alikuwa kwa serikali ile iliisha. Raila alikuwa kwa ile serikali iliisha. Ni nini yenye wanataka kufanya yenye hawakufanya? Sisi wana Kenya tulifanya kazi yetu, tulipiga kura tukamaliza. Kama mtu alilala usingizi ajipange, angoje wakati mwingine. Sisi tuko kazi.
Mimi nataka nasema maandamano iendelee, Raila asirudi nyuma. Naona tunaumia sisi wananchi, gharama iko juu. Maandamano iendelee, asirudi nyuma. Sisi tuko nyuma yake. Hao askari wa Kenya wakiwa na tear gas ya kutosha, warushe tear gas tukirusha. Hii ni ushuru yetu.
Mkono rais wetu kwa sababu amechaguliwa tu juzi, hata hana mwaka mmoja. So ni vigumu mtoto azaliwe leo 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 atembee, haiwezekani. So sisi kama watu wa kaunti ya Taita Taveta tunasema ya kwamba tumpatie muda rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Na mwisho pia nikiongelea suala la maandamano ni kwamba Rais William Ruto sio mbaguzi. Ukiangalia zile appointments amemake Coast na zile amemake Nyanza na Western. Coast ndo amempa kura nyingi na Western wamempea kura kidogo na Nyanza wamempea kura kidogo, lakini Rais William Ruto ameweza kupeana mawaziri, ameweza kupeana ma CS, ameweza kupeana boards pale. So mimi ningeomba tu wajue ya kwamba serikali ya William Ruto si serikali ya ubaguzi, ni serikali ambayo inajenga kila mtu na inaunganisha watu.
Kwamba wanaenda kuandamana yanatuadhiri sisi, lakini kusema ukweli ya kwamba hayajaanza leo. Hata mwaka wa 2008 kuna wakati watu walinunua petroli lita moja kwa shilingi 130. Na leo hii uchumi umepanda na iko across the global. Haya maandamano ambayo yanaletwa kwamba yanaletwa kuharibu biashara za watu, kwa sababu maandamano yenye yamekuwa huko mbeleni yamekuwa ya mambo pengine wanyamapori nini, hayo tuembrace, lakini maandamano yenye yanakuja kufanya within business areas, hayo tukubaliani nayo. Na jambo la pili ni kwamba the best way for them to demonstrate ni kupitia pale bunge. Hawa bunge wote ambao wanaandamana wanajua kwamba wao ndo wanatunga hii sheria, wao ndo wanapitisha hii budget, na leo hii wao ndo wanaweka hizi, wao ndo wako na hizi powers according to kulingana na katiba ambayo inaweza geuza hayo mambo yote ama kuleta hizo subsidies. Basi waende pale bungeni tuone wakijadili hiyo miswada pale bungeni, na sio miswada yengine ya kuwapatia allowances. Wajadili miswada ambayo itatetea mwananchi.